Ni msimamo wa chama. Sote tunajua Chadema ina mambo mengi sana ambayo kama alivyosema mwenyekiti ni malalamiko yetu dhidi ya serikali ya awamu ya tano. Leo Chadema haiwezi kutoka kwenda kumsifu Magufuli. Kama Magufuli anaendesha operesheni ya kuwanunua wabunge wa Chadema, anaendesha operesheni ya kuwanunua madiwani wa Chadema, anaendesha operesheni ya kuwanunua viongozi wa Chadema kwa kutumia fedha na kodi wa Tanzania, tunapata wapi na tunatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli kwa vitu ambavyo ni ndoto? SGR ni ndoto, hakuna anayejua itakamilika lini. Hatuwezi kumpongeza Magufuli ili hali mkuu wake wa wilaya ameenda pale Hai akabomoa mradi wa uwekezaji wa shamba la mwenyekiti wa Chadema. Hatuwezi tukampongeza Magufuli ili hali mkuu wake wa mkoa anaamua tu kujitajia watu, anachafua watu kwa kashfa ambazo hazipo. Leo hatuwezi kumsifu Magufuli. Mtu huyu ambaye katika duru za hivi karibuni nimetoka kuzungumza hapa, serikali imeshindwa kuzungumza chochote kuhusu shambulio la Lissu. Tunamsifu Magufuli kwa jambo gani? Tunampongeza Magufuli kwa jambo gani? Tunampongeza Magufuli kwa sababu Lissu ameshambuliwa na washambuliaji wake hawajakamatwa? Au tunampongeza Magufuli kwa sababu uchumi wa nchi hii umecollapse? Tunampongeza Magufuli kwa sababu gani? Sisi BAVICHA tunaunga mkono kauli ya mwenyekiti kwamba kwa sasa hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Lowassa. Hiyo ni kauli yake yeye na ni mtizamo wake yeye, na sisi wanachama wetu wana uhuru. Ndio maana chama chetu kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwamba una uwezo wa kukutana na mtu yeyote mahali popote na ukazungumza kile ambacho ni mtizamo wako, sio mtizamo wa chama. Msimamo wa chama unajulikana, tumeusema, tumeurudia, tumeurudia, tumeurudia. Ndio msimamo wa chama, utaendelea kuwa msimamo wa chama kesho, kesho kutwa, mpaka pale vikao vitakapobadilika. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo naweza nikalisema.
Labda katibu, kwa majibu hayo ni wazi Lowassa amewasaliti ni Chadema, hasa Bavicha. Lakini pia mnaonaje kwamba je, ikitokea Lowassa amekwenda CCM hampati hofu pengine?
Kusema Lowassa ametusaliti siwezi kusema kwa sababu hajapingana na msimamo wa chama, ila ametoa mawazo yake kwa kumsifu Magufuli. Na sisi BAVICHA hatujamlaumu Lowassa kwa yeye kumsifu Magufuli, ila tumehoji katika mazingira ya sasa, mazingira ambayo spika wa bunge anaamua kumfukuza mbunge wa Chadema, mjumbe wa kamati kuu, kukaa nje ya bunge mwaka mzima. Wewe mwanachama wa Chadema, mjumbe wa kamati kuu, unatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli katika wakati ambao msaidizi wa mwenyekiti wa chama hajulikani alipo mwaka sasa na miezi kadhaa? Wewe kiongozi, mjumbe wa kamati kuu, unatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli katika wakati ambao taifa halijui mustakabali wake wa uchumi kesho? Unatoa wapi ujasiri wa kumpongeza Magufuli? Kwa hiyo sisi BAVICHA tunachofanya, tunahoji, lakini tunasimamia msimamo ambao umetolewa na mwenyekiti wetu wa chama, kwa sababu mwenyekiti ndio msemaji wa mwisho wa chama. Lakini la pili, umesema akirudi CCM kwamba hatuogopi. Hey. Mpaka sasa nyinyi ni mashahidi, wametoka viongozi wangapi ndani ya Chadema? Aliyekuwa mwenyekiti wangu wa BAVICHA Taifa Mheshimiwa Patrobas aliondoka Chadema. Bado Chadema ipo inaendelea kuwepo. Rekodi katika utendaji wa siasa za Chadema, hii sio mara ya kwanza Chadema kupita katika chujio la namna hii. Hili ni chujio la kawaida.